Waliratibu wao chini ya kiongozi wao Mfalme Zumaridi. Mimi nilikuwa siwajui. Bahati nzuri au bahati nzuri niseme, kulikuwa na wanawake ambao nilikuwa nafanya nao kazi Shinyanga ambao saizi wako Mwanza na wanashiriki kwenye hilo kanisa. Basi wakatafuta namba yangu wakanipigia, wakanipa maneno mazuri, Kanumba huko anaonekana sijui nini na nini. Sasa mimi kama mzazi hata ningeambiwa Kanumba yuko katikati ya bahari, ningesema niombe Mungu anipe nani kama yule aliyotembea juu ya bahari ili niende nikamuone. Hata ningeambiwa yuko katikati ya moto ningeweza kwenda. Hata ningeambiwa yuko jangwani. Sasa nilivyoambiwa Mwanza, na bahati nzuri wakanitumia tiketi ya ndege kwenda na kurudi, ikabidi niende. Nimeenda, nimepokelewa vizuri nashukuru. Nimepelekwa kwenye hiyo ikulu ya Mfalme Zumaridi, nikalala, lakini siku zote tatu sikuwahi kumuona Kanumba wala kusikia sauti yake wala kumuota. Kwa hiyo nikashindwa kutoa ushuhuda wa kusema Kanumba nimemuona. Kweli sikuwahi kumuona na mpaka leo sijawahi muona.
Aliyekupigia simu alikuwa ni mmoja wa wafuasi wa Zumaridi?
Yeah.
Na alikupigia simu ilichukua muda gani hadi wewe kuratibu mpango yao kwenda Mwanza?
Yaani kwa kweli walijitahidi sana kuniconvince. Pamoja nayo nikawa na mimi na shauku kwenda kumuona Kanumba, lakini roho nyingine naambia kwa nini atokee kwa hawa ambao sio ndugu zake, sio nini? Kwa nini asitokee kwangu mimi mama yake? Kwa nini asitokee kwa dada zake? Lakini nikasema anyway, sio mbaya kwa vile wamenikatia tiketi, ngoja niende nikahakikishe. Lakini hapo ndani ya moyo wangu mimi ni KKKT Mluteli. Namuomba Mungu wangu Yesu Kristo unisimamie, Mungu nipe nguvu, nikaangalie hiyo siri ni siri gani. Na kweli nikafika bila woga. Nasali kimoyo moyo nikafika pale.
Okay, tunataka tufahamu kwanza kabla tujaenda mbali. Umepigiwa simu na wafuasi wa Zumaridi. Walikwambia Marehemu Steven Kanumba anaonekana sehemu gani? Yaani wanamuona wao au walikuwa wanaonekana kanisani kwao?
Wanamuona wao. Kuna msichana ndiye alikuwa anasema kwamba ndiye alikuwa anamuona.
Ambaye ni mfuasi wa Zumaridi.
Wote pale, yani yote huwezi kupigiwa simu bila kuwa mfuasi wa Zumaridi.
Kwa yeye kwa vile alipewa mamlaka na Zumaridi kwamba kupigia simu au yeye kama yeye baada ya kumuona?
Yeye kama yeye ana uwezo wa kunitumia tiketi ya ndege. Kwa hiyo alipewa mamlaka na Mfalme Zumaridi, ndio akanipigia simu ndio akanikatia tiketi.
Ukutaka kuongea na Zumaridi kabla hujaenda kule baada ya kupigiwa simu na huyo mfuasi wa Zumaridi?
Sikuongea naye, lakini nilipofika pale niliongea naye sana, nilikuwa nashinda naye na kula naye Zumaridi. Ni binti tu kwangu mimi, ni binti mdogo sana. Yaani wa kumzaa akiwa labda mtoto wangu wa tatu au wa nne.
Wanasema mapokezi yalikuwaje kwaje ulipofika tu kwa Zumaridi?
Aisema mapokezi yalikuwa mazuri kuanzia airport, walinipokea vizuri wafuasi wake, msafara mpaka nyumbani kwake. Kwa kweli kwa hilo namshukuru sana, alinipokea vizuri sana. Nikawa natumaini labda kweli nitamuona labda, lakini matumaini yangu yaliisha.
Ulipopokelewa Zumaridi akiwa ana kwa mfano ametoka nje ya Tanzania anashuka kwenye uwanja wa ndege akiwa airport pale, kuna wafuasi wake huwa na kuna ishara fulani hivi wanaitumia. Kwa upande wako labda walijaribu kuitumia ile ishara ambayo wanaitumia kwa Zumaridi?
Mi kwangu hakuitumia. Of course mimi sio Zumaridi, hawezi kutumia chochote. Alafu mimi bahati mbaya mimi nilikuwa nataja Yesu, wao wanataja Zumaridi. Kwa hiyo kama tulikuwa tuna
Kwa wenyewe wanataja Zumaridi, wanataja Yesu.
nataja Yesu. Kwa hiyo mimi walinipokea tu kama kawaida, nikaenda pale. Wanamfanyia mfalme wao, sio mtu mwingine.
Ndio maana wanamuita baba.
Wanamuita baba, Mungu.
Wewe kwa experience yako umesali makanisa mengi na pia kanisa lako la KKKT, uliona kuna utofauti kati ya Zumaridi na KKKT, yani waumini wake, ishara ipi ambayo ilikushangaza sana ukasema kwa nini mnafanya hiki?
Kwa kweli kuna tofauti. Kwa mfano mimi KKKT sijaona eti mchungaji anakuja watu wanalala chini, anakanyaga juu yao, afu au akifanya hivi yeye anakuwa kama miskule. Mimi kanisani kwetu sijaona. Lakini kule akija kuna ile sijui inaitwa jeshi nini. Yaani ni mambo ya ajabu kweli. Tuombe jeshi linamlinda.
Na mlinda.
Vijana wadogo wadogo wanapanga, wanakuwa kama mataira, wanakuwa sijui kama manini. Basi mimi niliona pale kwa mara ya kwanza.
Wao ndio wanasema wanavalishwa sijui na lo sijui ya nini ili wawe kama ni Michael Jackson sio akina nani wamlinde.
Sijui sasa mimi kwa kweli kwangu sikuwahi kuyaona. Maanake mimi hata nilipoingia kwenye ibada yake rohoni mwangu nilikuwa namtaja Yesu. Kwa hiyo mambo yote nilikuwa nayaona mageni tu wanavyofanya, wanavyo wengine, mwingine atakaa mwingine yani wanakwambia kashukiwa na Roho Mtakatifu. Haya, mimi sikuwahi kumuona huyo Roho Mtakatifu kwangu.
Kwa upande wangu utakuwa ulitishika sana.
Nilitishika maana tangu nizaliwe mpaka umri huu na zaidi ya miaka 60 nilikuwa sijawahi kuona kanisa la hivyo.
Na wanajeshi wa namna tofauti tofauti.
Si hao vijana ndo wanajeshi wake, walinzi wake.
Hao vijana kwa ukadiri wako unahisi walikuwa na umri wa miaka mingapi? Je, huenda labda kwa ajili ya kujiingiza kwa Zumaridi ni maisha magumu, labda wameenda pale kujikita labda nina nini?
Ya, inawezekana ni sababu ya maisha kuwa magumu ndo wameingia pale. Maana ni vijana ambao wana nguvu. Kwa mfano kijana wa miaka 17, 18 mpaka 20, si kijana ambaye anaweza akashika jembe akabeba zege, lakini akija pale sana kula bure, analala bure, mradi afuate masharti hayo ya kujikua kama mamisukule kama nini.
Kujivisha.
Wanajua wao bwana, mimi hiyo roho haikunipata.
Wakasema Mungu wangu jamani, mambo gani haya?
Kweli kuna miujiza, kuna makanisa mimi, lakini tangu nimezaliwa lile ndo niliona lina miujiza, lina maajabu. Mimi sikudhulika chochote kusema kweli. Na nilikuwa nakula vizuri, nalala vizuri, kila huduma napata nzuri. Kwa hiyo sikudhulika na mambo yao mpaka nilivyoondoka.
Umebahatika kuonana na Zumaridi. Wewe kwa unavyofahamu umemuona Zumaridi, uliona ni mtu wa namna gani? Huenda labda ukawapa ile hofu wale watu ambao walikuwa wanakimjengea picha tofauti tofauti kwamba Zumaridi yupo hivi na hivi na hivi na hivi. Hebu tuambie, umebahatika kumuona Zumaridi ni mtu wa namna gani?
Kwa kweli Zumaridi kwangu mimi ni binti ambaye ana watoto wawili wote wa kiume. Mimi sikuweza kumfikiria lolote. Yaani mimi kwangu nilichoangalia nikasema ni style fulani ya maisha. Unajua kila mtu anatafuta kwa mbinu zake. Sasa naye ndo kaamua kutafuta kwa mbinu hizo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nilikuwa namuona kama mtoto tu. Na tulikuwa tunakaa tunaongea vizuri. Kwa hiyo sikuweza kumwazia lolote baya. Na nashukuru Mungu mimi niliondoka kwa amani, nimefika kwa amani. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuwaza, hata hii juzi nasoma kwenye mitandao kesi hiyo. Mimi sikuwahi kuiwazia wala sikuwahi, nimekaa pale sikuwahi kusikia. Kwa hiyo siwezi kutoa ushahidi kuhusu hilo, maskini ya Mungu.
Na Zumaridi umeshafika hapo tayari sasa. Zumaridi baada ya kukwambia sasa wale yule mtu ambaye mfuasi wake alikuwa anasema kwamba amemuona Kanumba, alikuja kwako kukueleza amemuona vipi, na kama alijaribu kukushawishi kwamba bwana 1 2 3 hebu hamia kanisani kwetu.
Kiukweli yule alikuja, nikamwambia wewe ulimuona ulivyomuona alikwambia nini? Akawa ananikwepesha. Unajua na watu wanakuangalia na kusoma akili zako. Mimi yani nilikuwa very careful. Na mimi nilikaa kwa makini nione kweli huyu amemuona. Sasa nikagundua hii ni technique. Kwa hiyo na mimi nikawachukulia hivyo hivyo. Alikuja, alikuwa anakuja, nimemuota, anasema hivi, anasema hivi. Nikamwambia okay fine, wewe anakupenda zaidi, mimi anipendi japo ni mama yake. Unamwacha kama alivyo, lakini kama naye anatumia akili atajua huyu mama kuna kitu kashagundua.